Refresh.
Going down to the next one, tuko na H Baba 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 Baba. E bana, tupo na chawa H Dangote mwenetu, H Baba bwana, ambaye amewajibu walimwengu wanaosema nao amebaki kuwa chawa tu hadi amesahau kama yeye ni msanii, maana hatuoni kazi mpya. Kwema she.
Nimetoa wimbo, nimetoa EP yangu ya Dukuduku ambayo inafanya vizuri kwenye platform zote. Alafu pia kuna ngoma inaitwa Tobina. Tobina hapa tunaichukulia poa, lakini interview nazofanya mimi sasa hivi ni Komoro, Kongo, Ufaransa. Ngoma ishapenya vibaya mno Kampala, Rwanda, huko Burundi. Sasa mimi siwezi nikakulazimisha wewe ambaye haupendi Afropop, mimi nikulazimishe. Kila shabiki ana muziki wake anaopenda yeye. Hata mimi kuna muziki ambao napenda. Mimi ni kaka wa hiari wa kulazimisha wa Diamond Platnumz. Kaka wa kulazimisha. Unamjua kaka kulazimisha? Ni sio ndugu ujue, lakini mtu analazimisha yani. Anakuwa kama ndugu humo humo. Yani mwisho wa siku hata nje tunashindwa kusema bana yule ni mfanyakazi au yule ni nani? Mnabidi mseme tu ndugu yetu yule. Kuomisha kuwa kaka kulazimisha ni ndugu tayari.
Kwa kuwekeza akili yako kwenye kulazimisha ukaka na undugu na Diamond, watu wanatafsiri ndo umechomoka kwenye mziki na mziki tena upi nafasi hata studio uingii, umeng'ang'ania kwenye milango ya Diamond. Watu wanasema umefeli. Unajibu gani kwao?
Sasa mimi naachaje kwenye hela afu niende wapi? Studio mimi nafanya kazi, mimi nafanya kazi. Niwaambie tu,
Tuambie.
Juzi nilikuwa na S2 Kids, tunafanya vitu vikubwa sana. Na pia nafanya kazi na Man Water na namsubiri Liza arudi pia. Mawe juu ya mawe, kwa sababu mimi nipo na mwanangu mmoja anaitwa Matutu ambaye ni Tutu Gang ambao sasa ndio inakuja. Lengo ni kufanya mziki ambao watu wanataka. Lengo ni H Baba wanayemtaka, sababu hata Diamond aliniambia kakaangu H Baba na kuhitaji yule H Baba ambaye mimi namjua mimi. Kwa hiyo naomba ufanye maandalizi ya kitu kizuri ili tufanye kitu kizuri. Na dunia nzima, sio Tanzania, dunia nzima inasubiri collab moja tu, H Baba featuring Diamond Platnumz. Hiyo ndo habari ya dunia. Unajua kuna watu wanahisi kama sijui akifanyika fulani, akiimba fulani au fulani akifanya ndio inakuwa kubwa. Nataka niwaambie habari ya dunia na hamtaamini siku hiyo. Ndio ngoma inayosubiriwa na dunia nzima.
Lakini H Baba pia ametoa maoni yake kuhusu chawa wenzie Azin Mwijaku kuingia kwenye muziki tena.
Kwanza yeye tu awaambie ukweli, mimi ndio nilimshauri kuimba. Mimi ndio nilimshauri kuimba, ila kuimba hajui. Mimi nilimshauri aimbe lakini kuimba hajui. Kwa kabla ya kuimba alitakiwa afanye mazoezi kwanza.
Ulimshauri vipi mtu kuimba na unajua kuimba hajui? Unataka kumdhalilisha, ndo faida yako sasa. Unafurahi watu wanavyotazamia kwenye hiyo namna kwamba hajui kuimba.
Hapana, ni kwamba alikuwa anapata wakati mgumu sana akitambulishwa kwenye Wasafi Bet, kwenye bingwa la mtaa, akitambulishwa kwa hana cha kufanya. Yaani wakishatambulisha sasa anakuja kuwasalimia Mwijaku, akitokeza tu akiongea kauli mbili kaisha tayari. Watu wasubiri burudani. Hana cha kuimba, hana cha kufanya kitu chochote. Nikamuita, tukua Morogoro. Nikamwambia ndugu yangu, tengeneza wimbo. Hata kama usipoimba tengeneza biti la mshamsha, hata tu kisema Mwijaku tosha. Anaimba kama bosi wake ambaye ametibuana juzi. Amelo. Amelo. Sasa ndio unaimba nini? Unaimba nini?
Unamung'unya,
Unaimba nini wakati uko Wasafi ulikuwa unaimba vitu vizuri, vitu vikubwa, makolabo makubwa. Burna Boy hapa. Leo umemkumbuka Burna Boy. Tena sasa hivi unamkumbuka Burna Boy. Unamkumbuka sababu Burna Boy alikuja kipindi ambacho wewe uko WCB. Tokea umetoka. Umemwona Mnyamwezi gani wewe ambaye tu anaweza akalol hata naye? Hamna. Waoni watu. Wakina Wizkid wote wanashinda na Diamond tu. Wakina Burna Boy wa kila siku ni simu kwa na simu. Sababu Diamond ni mtu wa watu, alafu kaa huku utulie. Ndio maana akimbilia kuimba. Kuimba unataka kushindana nani? Shindana na bosi wako ambaye sasa amekufukuza huko. Huku Wasafi huku watu wanajua kuimba. Huku hatutaki bla bla. Uimbaji tuachie huku, kelele nyinyi huko. Kwa mimi namuomba huku asije, abaki huko huko. Mimi simtaki huko.
unamfukuza.
Hatumtaki huko sisi. Na ndio maana sasa hivi amejulisha kwa Baba Levo, anaomba msamaha, anataka kushinda na Baba Levo muda wote. Sababu anaitaka line ya huko vizuri. Wewe unalipwa mshahara, unapewa fedha nyingi na Simba. Unahangaika nini?
Kinachokuhangaisha nini? Unataka uwe huku uwe huku uwe huku, unatapatapa kuhusu nini? Angalau unazalilika sasa hivi.
H Baba, wewe kumfukuza Mwijaku huko
Hatakiwi huku. Yaani huku hatakiwi sababu anaweza akatoa ya huku tena akapeleka kule na ya kule akatoa. Sisi ya kule hatuyataki huku.
Baada ya Dudu Baya kurudi mjini, lakini walimwengu kudai Dudu anaonekana amechoka sana na anahitaji support kurudi mjini. H Baba huyu hapa amezungumzia Dudu Baya akiwa kama msanii mwenzie kutoka Rock City Mwanza.
Dudu Baya ni mtu wa watu. Dudu Baya ni brother. Dudu Baya ni mtu wa huruma. Dudu Baya kasaidia watu wengi sana. Kwa hiyo mimi nachoweza tu kusema kakaangu, ulikuwa usafini, huku ni kwako brother. Huku ndo sehemu sahihi kwako brother. Kwa natamani karudi aje hapa. Dudu anajua, afu Dudu ni mtu mmoja poa sana, watu hawajui. Dudu sio mkorofi. Watu walimtengenezea tu korofi. Dudu sio mkorofi. Ukimzingua ndo utamjua. Msukuma yoyote yuko hivyo. Ukimzingua ndo utamjua. Hata mimi ukinizingua utanijua. Bwana, uliona Dudu Baya comeback yake ilikuwa kubwa sababu Nasibu vile Rayvanny vile, yani safi kiroho safi. Show zote za Wasafi zote kwa nafanya.
unamshauri nini Rose Ndauka? Rose Ndauka ni kweli anajipoteza, anajizalilisha. Wewe unaonaje na unamshauri nini Rose Ndauka? Na najua mwana Mwanza mwenzako yule, na ukifumbia fumbia macho Mwanza inadumbukia kwenye shimo. Wapi astiki ili aweze kutoboa zaidi?
Kwanza Rose ni mrembo. Rose ana kila sababu, ana kila sifa na ana uwezo wa kustick kwenye movie akafanya vizuri, kwenye muziki akafanya vizuri. Sema tu nadhani hajapata mtu sahihi wa kumuongoza vizuri. Lakini Rose ana nia sana. Unajua mwanadada akiamua yani kuthubutu kufanya muziki na akafanikiwa, big up sana kwa Rose. Ni wachache sana. Unajua wengi wa Bongo Movie yani anataka tu aigize aigize basi na kukimbizana na watu tu kwenye maisha yale ya udangaji dangaji sana yale ya kurukaruka ovyo, lakini Rose kaamua, mimi na mtu wangu tuna mtoto na ni mume halali na nataka kufanya mziki, nahitaji support kutoka kwa mume. Rose Ndauka angekuwa kwa Nasibu sasa hivi ni mkubwa, sababu Diamond anawekeza. Kuweka milioni 500, kuweka B moja kwa msanii ni jambo la kawaida. Sasa mimi kama juzi tukaenda zake London, nimepokea zawadi ya Diamond. Angalia chini nimevaa nini. Kiatu hiki ni bei kubwa sana. Bei kubwa. Baba Levo hajawahi kuvaa kiatu hiki wala Mwijaku hawezi kuvaa na hawezi kuletea sababu kiatu ni special order, nimeletewa mimi tu. Mwanamchezo ambaye ni mwanamchezo bora dunia nzima ambaye hajawahi kutokea ni H Baba. Taarifa unayo?
Unanipa?
Nimeweka rekodi ya dunia. Nimeweka rekodi ya dunia sababu mimi nina zaidi ya vipaji 9. Na vyote vilifanya vizuri na vyote vinafahamika. Sasa nitajie yupi duniani ulishawahi kumuona wewe ana vipaji zaidi ya 9 kama sio H Baba?
Refresh.